Niseme hivi, Oscar Sudi juzi amenitafuta. Unajua Oscar Sudi aliongea mzuri sana, akasema Nuru Okanga ni mtu mzuri sana, lakini alitumia lugha hapo ya Kizungu, alisema aje? Ha? Alisema primitive. Ati mimi ni primitive. Primitive kwa Kiswahili ni nini?
Kondoo, ng'ombe bila mkia.
Eh? Primitive. Wawe nyamaza bwana. Primitive kwa Kizungu ni nini? We umesoma ni nini? Eh? Kwa Kiswahili primitive kwa Kiswahili. Oh, niko na ushamba mingi.
Hawa.
Oh, mimi nakubaliana na Oscar Sudi niko na ushamba mingi.
Hawa.
Hai.
But sasa ile kitu inafanya nikuwe na ushamba, siwezi jua Oscar Sudi aliona nini kwangu ndiye akasema niko primitive. But pia namshukuru, alisema yeye na mimi tuko na mashida mingi. Na mimi nimekaa chini nikajua Oscar Sudi ana shida. Ile shida Oscar Sudi ako nayo ni ya masomo. Na pia mimi sina masomo. Sasa sisi watu wawili tuungane tutengeneze Kenya.
Yes.
Si ndio? Sikunaendanga hivyo.
Inaendanga hivyo.
Namba 2, mimi najua wale watu wajasoma ndio wanatoanga pesa sana. Lakini wale watu wamesoma ni stingy number 1.
Hawa.
Economist. Eh?
Economizer.
Economist. Wana kizungu ndio najifunza, mnipeleke pole pole bwana. So mimi nataka niambie Oscar Sudi, tafadhali, mimi kama Nuru Okanga, uliona kuna kitu ndani mwangu, na saa hii hakuna mambo ya kusema ati wewe ni Mkalenjin, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe njaa ni njaa.
Yes.
Kama mimi ni mjinga, hata kuna mjinga mwingine kule Mount Kenya, kuna mjinga mwingine kule Ukambani, kuna mjinga mwingine kule Rift Valley, kuna mjinga mwingine kule Siaya.
Hawa. Hawa. Hawa.
So wajinga kijiji haikosangi mwendazimu.
Yes.
So Oscar Sudi anaona mimi ni mwendazimu wa kwetu. Mimi si mwendazimu Oscar Sudi. Ni venye tu niite tukae mahali na unipee milioni 5 niweke kwa account.
Yes.
Nifanye Oscar Sudi ako na pesa mingi sana. Mimi najua nikikutana na Oscar Sudi niko 100% mtaniona na gari kwa hii kiwanja. Siwadanganyi. Mimi nitaendesha mbele yenu.
Tunakutakia mema.
Mimi nilishaendesha.
Nitaendesha gari mbele yenu, yangu si ya jirani, yangu si ya jirani.
Mimi nilishaendesha.
Wewe uliendesha ya jirani.
Oh, sawa.
Mimi nasema yangu personal.
Yangu iko pale.
So mimi nataka niambie Oscar Sudi, najua uko nyumbani na wale watu walichoma Timberland ya Oscar Sudi. Mimi kesho naenda Ukambani, MTAKUFA nyinyi wote.
Hawa.
Nyinyi wote mtakufa. Hamwezi choma Timberland. Unajua saa zingine wa Kenya Timbex.
Tibet.
Oh, Timbex. Timberland ni kiatu ama ni Oh, Timbex. Thank you very much wabunge wale wasomi kunishinda. Timbex. Bwana Lion, songa hapa nikuulize swali. Kama mtu amekuja kwenu amejenga Timbex kama hiyo ya Oscar Sudi na imeandika wasichana 200 na uchafu, uko na right ya kuchoma?
Yeah. Hapana, sina right ya kuchoma.
Kumaanisha wale watu walichoma hiyo kitu wako na akili.
Hawana akili na ni wivu
Kesho naenda Ukambani, watakuwa nakufa moja kwa moja, hawagonjeki, kichwa tu pyup, umeenda.
kama inzi.
Hawa.
Mimi naenda Ukambani, dawa yenye naenda sio dawa tunapelekwa hospitali. Wengine watakuwa wanatembea tu kwa barabara, anaanguka chini, anaenda.
Yeah.
Wana kiongozi lazima ukuwe mafia.
Yes.
Mimi lazima nikuwe mafia. Unafikiria Raila Odinga hajauliwa kwa nini? Angekuwa ameuliwa kitambo, jaribu. Sasa hii ukienda kwa Raila utaona milima kubwa imejaa huko. Wewe hata Raila Odinga mwenyewe kikiumana, ukienda kwake unakutana na msichana mrembo sana kwa geti, anatoka.
Hiyo ni talent bwana. Ni talent, ni talent.
Ukiingia unauliza baba yako, ati babu umekutana naye kwa geti. Unashinda kwani huyu msichana nilikuwa naye ndio Raila. So ukiwa mwanasiasa lazima ujipange. Na mimi ninaenda Tanzania kulala kwa nyungu.
Kwa nyungu wiki mzima. Nikirudi hapa Kenya hata DCI hawanishiki. Na saa hii kazi ya DCI imeisha. Mwisho nataka simu yangu. Watu wa DCI wamekatalia simu yangu. Nataka simu yangu.
Rudisheni tenje ya wenyewe.
Mnirudishie tenje yangu.
Ubanje nayo story.
Nataka nibanje nayo story bwana.
Kwa TikTok, tap tap.
Hiyo design tebu ambie.
Nataka hiyo design nipanje nayo.
Unaambia godha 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 tena.
Hiyo ngori mnaningodha nayo hiyo. Mimi nataka tenje yangu mnipee. Juu jaji aliamua mnipee simu. Mmekataa kunipea simu. Kama mko na mambo ingine, nipigie Raila Odinga nimuulize. Ulienda kwa Ruto tena mambo ibadilike? Na mimi nasema hivi, hiyo simu msiporudisha, wale DCI wako nayo. Mwenye alichukua hiyo simu akaweka.
Anguka na.
Usiporudisha hiyo simu kuanzia leo, mwisho ni Sunday, nitakubanja kwa sanduku wewe.
Hawa. Lazima ugenye.
Hey, ama ugenye nayo.
Kama ngoja.
Ugenye hiyo